Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Kundi la wabunge wa chama cha Republican nchini Marekani wamewasilisha azimio la kutaka ukaguzi kwa fedha za serikali ya Marekani zilizotengwa kwa ajili ya msaada kwa Ukraine. Mpango huo unaongozwa na B. Taylor Greene umekusudia kukagua msaada wote wa kijeshi, kiraia na kifedha unaotolewa kwa Kiev na Rais Joe Biden. Watu wa Marekani wanalipa kodi kwa nchi hii, wanastahili kujua pesa zao zinaenda wapi na jinsi zinavyotumika. Bi Greene aliwaambia waandishi wa habari na kuongeza kuwa lazima tukague kila dola ya mlipa kodi wa Marekani inayotumwa Ukraine. Marekani imekuwa ikituma silaha nzito nzito nchini Ukraine baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake ya kijeshi nchini humo mwishoni mwa mwezi Februari. Siku ya Jumanne, Rais Joe Biden aliomba bunge la Congress kuidhinisha msaada wa zaidi dola bilioni 37.7 kwa Ukraine. Msaada huo utafanya jumla ya fedha zilizotolewa na Washington kwa Kiev kwa mwaka huu kuwa dola bilioni 104. Bi Greene amesema mpango wa ufadhili kwa Ukraine hauko wazi vya kutosha na kwamba nyumbani yako mambo muhimu zaidi ya kushughulikiwa kuliko kupeleka fedha nje. Doria yetu ya mpakani iliomba zaidi ya bilioni 15.46 ili kulinda mpaka wetu. Ukuta wa mpakani wa Rais Donald Trump uligharimu dola bilioni 22 tu. Hizi pesa tunazotuma Ukraini zingetosha kuulinda mpaka wetu, lakini hatufanyi hivyo, alisema Bi Greene na kuongeza kuwa bunge la Congress litawafedhehesha Wamarekani wengi ikiwa ukaguzi wa msaada unaopelekwa Ukraini utakataliwa kukaguliwa. Mwakilishi huyo alichapisha pia video katika ukurasa wake wa Twitter. Katika video hiyo walionekana wanaume wawili waliovalia sare za kijeshi wakitembea kwa msaada wa magongo na kuandika maneno yaliyosomeka: "Inasikitisha kuona wanajeshi hawa walemavu wa Ukraine hapa kwenye ukumbi wa Congress wakitumiwa na vibaraka kushinikiza bunge letu kutoa hela za walipa kodi wa Marekani kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky." Mwezi uliopita, kiongozi wa chama cha Republican Kevin McCarthy alisema kwamba Ukraine haingepokea hata hundi tupu ikiwa chama hicho kingepata udhibiti wa mabunge yote mawili ya Marekani. Wakati hayo yakijiri, maafisa wa Korea Kusini na Japani wamesema kwamba Korea Kaskazini imerusha tena kombora lenye uwezo wa kupaa hadi bara jingine kuelekea bahari yake ya Mashariki. Kulingana na Tokyo, kombora hilo lilitua ndani ya maji yake katika ukanda wa kiuchumi. Kulingana na jeshi la Korea Kusini, kombora hilo lilitokea mji wa Sunan ulio karibu na mji mkuu Pyongyang mwendo wa saa 10 alfajiri kwa saa za huko. Huku tukiimarisha ufuatiliaji na umakini wetu, jeshi letu linaendelea kuwa tayari kwa ushirikiano wa karibu na Marekani. Taarifa ya jeshi la Korea Kusini kwa waandishi wa habari ilibainisha hivyo bila kutoa maelezo zaidi. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amelaani mashambulizi hayo na kueleza kuwa nchi yake itajibu vikali uchokozi huo wa Korea Kaskazini. Tumeiambia kabisa Pyongyang kwamba hatuwezi kabisa kuvumilia vitendo hivyo, Waziri Mkuu Kishida aliwaambia wanahabari huko Thailand anakohudhuria mkutano wa kilele wa ushirikiano wa kiuchumi wa Asia na Pacific. Jeshi la Japani limesema katika taarifa yake na nanukuu, Korea Kaskazini imerusha kombora la balestiki lenye uwezo wa kuruka hadi bara jingine kutoka pwani ya magharibi ya peninsula ya Korea Kaskazini. Mwisho wa kunukuu. Urushaji wa kombora hilo la Korea Kaskazini unakuja wakati ambapo Pyongyang imefululiza majaribio ya silaha zake, na chini ya saa 24 kabla ya kurusha kombora hili, Pyongyang ilirusha kombora la masafa mafupi katika bahari ya Japan. Waziri wa mambo ya kigeni wa Japan Choe Son-hui amesema kwamba nchi yake itachukua hatua kali za kijeshi kujibu uchokozi wa Korea Kaskazini. Korea Kaskazini mara kwa mara imelaani mazoezi ya kijeshi yanayofanywa na Korea Kusini, Japani na Marekani kama maandalizi ya uvamizi kwa nchi hiyo. Pyongyang inasisitiza kuwa kurusha makombora ni jibu halali kwa chokochoko za Marekani na washirika wake katika rasi ya Korea. Hata na hivyo, Marekani inachukulia hatua za Korea Kaskazini kama za uchokozi na kuitaka serikali mjini Pyongyang kusitisha mara moja majaribio yake ya silaha. Kwingineko ni kuwa mwakilishi wa kudumu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amesema hatua ya Poland na Ukraini kwa mlipuko mbaya uliotokea kwenye mpaka wa mataifa hayo mawili ni jaribio la moja kwa moja la kuanzisha vita kati ya Urusi na NATO. Akizungumza katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mjumbe huyo aliita kile alichodai kama taarifa zisizo za ukweli zilizotolewa na viongozi wa Poland na Ukraini kuhusu shambulio liloua watu wawili nchini Poland siku ya Jumanne. Mjumbe huyo wa Urusi alishangazwa na hatua ya rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky ya kuilaumu Urusi haraka sana baada ya mlipuko kutokea huko Poland na kuitaka NATO haraka kujibu uchokozi huo. Ninasisitiza kwamba madai kama hayo yanatolewa na mtu ambaye hawezi kufahamu kama makombora yaliyofanya shambulizi hilo ni ya kutoka katika jeshi lake la anga.
Alisema Nebenzia. Kulingana na mwanadiplomasia huyo wa Urusi, hizi zilikuwa njama za kuivuta NATO kwenye vita vya moja kwa moja na Urusi. Hata na hivyo, Nebenzia ameilaumu Poland kwa kukurupuka na kusema kuwa shambulizi katika eneo lake ni kutoka Urusi. Kama si ushahidi wa picha kutoka eneo la mlipuko huo, ukweli wote ungefichwa na Urusi ingetangazwa kuwa na hatia, alisema mwanadiplomasia huyo. Siku ya Jumanne, raia wawili waliuawa katika mlipuko katika kijiji cha Presdo huko Poland, karibu na Ukraine. Hapo awali, wizara ya mambo ya kigeni ilidai kwamba kombora lililotengenezwa na Urusi lilikuwa nyuma tukio hilo. Hata na hivyo, baadaye rais wa Poland alikiri kwamba kombora hilo lilitokea Ukraine. Maafisa wa magharibi baadaye walikuja kukiri kwamba jukumu la mwisho katika shambulizi hilo ni la Urusi, kwani tukio hilo limetokea kutokana na operesheni ya kijeshi ya Moscow nchini Ukraine. Tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Tehran, ambapo serikali ya Marekani imetangaza kuwawekea vikwazo wafanyakazi kadhaa wakuu katika shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Iran. Vikwazo hivyo vimetangazwa na idara ya hazina ya Marekani, na katika taarifa yake ilisema na ninanukuu, shirika hili ni chombo muhimu katika kampeni ya ukandamizaji na udhibiti wa serikali ya Iran dhidi ya watu wake. Shirika hili hivi majuzi lilitoa na kutangaza mahojiano ya watu waliolazimishwa kukiri kwamba jamaa zao hawakuuawa na mamlaka za Iran wakati wa maandamano yanayoendelea, lakini walifariki kutokana na ajali. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo iliyotolewa na idara ya hazina Marekani. Idara hiyo ilidai kuwa shirika hilo awali lilitangaza kuwa mamia ya watu walilazimishwa kukiri makosa wafungwa wa Iran wa kitaifa na kimataifa. Hata na hivyo, vikwazo hivyo vimemlenga moja kwa moja mkurugenzi wa shirika la utangazaji la Iran Pian Jebel, ambaye aliteuliwa kuliongoza shirika hilo na kiongozi mwadhama wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei. Naibu mkuu wa shirika hilo Mohsen Burhan ni mmoja wa watu waliowekewa vikwazo. Pia mkuu wa huduma za ulimwengu Ahmed Nourooz na mkurugenzi wa vipindi na maudhui Yusuf Pirnavar. Wanahabari Al Zirvan na Amina Sadati pia walioorodheshwa katika orodha ya vikwazo hivyo. Marekani inawataja wafanyakazi hao kwa kushirikiana na vikosi vya usalama katika kuibua na kupeperusha kukiri kwa kulazimishwa. Chini ya vikwazo hivyo, mali zinazomilikiwa na watu waliotajwa zitasitishwa, huku miamala kati ya Marekani na kampuni au taasisi yoyote inayomilikiwa na watu husika ikipigwa marufuku. Irani imekabiliwa na msururu wa maandamano makubwa katika miezi ya hivi karibuni kufuatia kifo cha Mahsa Amini aliyefia mikononi mwa polisi wa maadili kulingana na familia ya mwenda zake. Hata na hivyo, idara ya polisi nchini humo imesema kwamba mwanamke huyo alifariki kutokana na matatizo ya kiafya. Nchi za Magharibi zimeishutumu Teherani kwa ukandamizaji mkali dhidi ya maandamano na kuweka safu ya vikwazo vipya. Hata na hivyo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imevitaja vikwazo hivyo kama visivyo na msingi wowote na haramu na kuapa kuchukua hatua madhubuti kukabiliana navyo. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mara kadhaa imesema kwamba nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani zina mpango wa kuangusha serikali ya Iran na kutumbukiza nchi hiyo katika maafa kama ilivyofanya huko Libya pamoja na Syria. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.